Ushauri namna gani viongozi wanavyotakiwa kutimiza majukumu, na ni moja ya gereji inayopatikana hapa karibu na Amenya Gerozi, ambayo ni gereji inayojishughulisha na masuala ya utengenezaji wa bajaji, pikipiki, lakini pia na
Okay, moja kwa moja umemsikia. Asante sana Sharifat Shinji kwa taarifa yako kutoka kijiweni.
Yeah, nimemsikia vizuri yani.
Bila shaka nilikuwa na enjoy hasa huyu mzungumzaji wa mwisho amezungumza kwa hisia kwanza yani.
Mm. Alivyokuwa anazungumza kama vile anaona maendeleo, unajua maendeleo haya watu haya yamekuwa hayaonekani of course.
Yeah. Umeona amezungumza kwa mnato.
Eh, akasema bana hapa tusipo kazia aidha hatuwezi tukatoka tukamove kutoka hapa.
Mm. Hivi ilikuwa ni mkazo ule.
Eh, mkazo ule.
Yeah. Tarehe 27.
Yaani ukishaona mtu anakwambia ba naitamka kabisa ba.
Yeah. Yeah, tarehe 27.
Eh, ujue hapa.
Yeah. Unajua kuna wakati fulani lazima uonyeshe msisitizo eh.
Mm,
Bwana, lakini tukirudi kwenye uhalisia maana kwamba tarehe 27 wengi tunatamani kuweza kuchagua viongozi walio bora, lakini pia kampeni zinaendelea.
ndio. Yeah, of course.
Nilikuwa napita baadhi ya sehemu nakuta kuna zile amsha amsha zikiwa zinaonyesha kwamba ehe.
Mm. Eh, vigelegele vinapigwa hapo. Mtu ananadi sera zake mbele hapo.
Lakini pia nimesikia maoni pia baadhi ya waandishi wetu wameweza kutukusanyia taarifa huko baadhi ya maeneo kwamba wanaaswa pia wananchi wasichukue zile chumvi chumvi zile bwana, shika chumvi,
Mm. Hizo chumvi unajua watu wengi wamekuwa wakijiuliza pia chumvi hizo ni nini?
yeah.
Yaani kuna
Alafu muda mwingine unaweza kukuta chumvi zile hazina madini hata joto yani.
eh, yaani unaweza ukawa unajiuliza hivi hii chumvi kweli ni chumvi ambayo inaenda kunisaidia au ni hii chumvi ni ya namna gani?
Hakuna madini joto ukipima pale hamna.
Yaani mambo ni mengi kwenye hiyo chumvi.
Mm, anasema taklima ile, kale kataklima kale.
Mm.
Epukeni kuchukua taklima.
Lakini pia tukirudi pia kama alivyoelezea, kuna mmoja wao ameelezea kwa vijana.
Mm.
Vijana wamekuwa wakidharau, yani hawana ile kwamba bana kwamba mimi niende kumchagua, lakini akishacha
Okay. Masuala ya uchaguzi. Lakini mimi naona kama anajitokeza eh?
kwenye uchaguzi vijana wamekuwa hawajitokezi.
Ah, ah.
Lakini pia wakishaona yule kiongozi ameanza kupeleka vibaya uongozi wake, yani hapeleki kama wanavyotaka.
Mm. Kwa hiyo tuseme wanaonyesha kwamba yani hawamtaki kabisa katika kuingia kwenye uongozi, si ndio?
Mm.
Kutokana na zile nyendo nyendo zake.
Hapana. Unajua ninapogusia ni hapa kwamba viongozi wamekuwa hawaendi vijana wamekuwa hawaendi kumchagua kiongozi.
Yeah. Mm.
Aidha muda ananadi sera wanamsikiliza vizuri kwamba huyu anafaa au hafai, lakini muda wa kwenda kuchagua siku ya uchaguzi haonekani huyo kijana.
Mm, okay. Okay. Mm.
Mwisho wa siku akishaanza kupelekwa vibaya, uongozi ukianza kuyumbayumba, hiki kilikuwa kitakuwa kitekelezwa hivi kikaenda hivi, ndio hapo wanaanza kulaumu, ah, nakumbuka bana, ningeenda kuchagua, bora ningempa kura fulani.
Mm. Mm. Nakumbuka ya umenikumbusha Kenya na nakumbuka mtafaruku ulianza kama sio mwezi wa tano, hasa kule kumpinga William Ruto juu ya kodi
Mm. Okay.